Lakini jeneza siku mimi ya kuondoka itakuwa vipi, ambayo na mimi nitaingizwa ndani ya lile jeneza? Watu watanizunguka, watu watanibeba, wengine watakuwa nyuma yangu, wengine watakuwa kuliani kwangu, wengine watakuwa kushotoni kwangu, wengine watatangulia mbele yangu. Mimi nikiwa nimebebwa katika jeneza, nikiwa nimefungwa, ninapelekwa kaburini, itakuwa vipi? Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالق فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل جلاله. على المرء أن يعرف أن الموت باب وكل الناس داخله. يا ليت شعري بعد الباب ما الدار، الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. هما محلان ما للمرء غيرهما، فانظر نفسك أي الدار تختار. Ndugu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inapasa kila mmoja atambue haya, hakika ya mauti ni mlango na kila mmoja ataingia mlango huo. Iulize nafsi yako, itizame nafsi yako, baada ya mlango huo kuna makazi yapi? Baada ya mlango huo kuna makazi ya neema kwa yule ambaye aliyekuwa tayari kumtii Allah na kuyatekeleza yale ambayo yenye kumridhisha Allah. Na baada ya mlango huu kuna makazi mabaya. Baada ya mlango huu kuna makazi ya shari juu ya yule ambaye aliyekuwa tayari kumuudhi, kumkera na kwenda kinyume na yale ambayo yenye kumridhisha Allah subhanahu. Hayo ndiyo makazi mawili tu kwa mtu. Hana mtu makazi mengine yasiyokuwa moja ya mawili hayo. Itizame nafsi yako, ni makazi gani na ni makazi yepi itachagua. Ikhwata alislami wal iman, ahbab rasulillah, inna mawdhu' khutbatina al-yawm innaha khutbatun dalatun ala anna al-maut alamat wa isharat. Hakika maudhui ya hutuba yetu ya leo ni hutuba ambayo yenye kujulisha ya kwamba mauti yana alama zake na yana ishara zake. Almautu lahu alamatu ya ikhwani fillah, mauti yana alama na dalili, ndugu zangu katika iman. Tadhhiru fi hayati linsani qabla an yatihi, ambayo huonekana katika maisha ya mtu kabla ya kumfikia mauti. Falyatafakkaru alaqil, kwa ajili hiyo basi na afikirie na atafakari yule ambaye mwenye akili iliyokuwa salama na iliyosalimika. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika iman, hakika ya kifo ni hakika isiyokanushika. Dunia ni ya kupita na kila chenye roho na kilichokuwa hai kitakufa. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, Hakika kila nafsi itaonja mauti. Lakin ya ikhwani fillah, qabla an yamuta al-insan yurihi Allahu azza wa jalla alamati wa isharati mukhtalifatan li'abdihi likay yatadhakkara wa yatuba wa yusliha nafsahu. Ndugu Waislamu, yote haya yana makusudio. Ishara hizi na dalili hizi ambazo anaonyeshwa mtu kabla ya kufa kwake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji aweze kumuonyesha mja wake, aweze kumtahadharisha mja wake, ili aweze kumkumbuka Allah Mola wake na ajitambue, lakini atubie na airekebishe nafsi yake. Idhan alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu ambaye mwenye akili iliyokuwa sawa sawa, mtu ambaye mwenye akili iliyokuwa timilifu, mtu ambaye mwenye akili iliyokuwa na fikra kunjufu na kujitambua na kujielewa, anafanya nini? Anakuwa ni mwenye kuihesabu nafsi yake, anakuwa ni mwenye kuitizama nafsi yake na akayatenda matendo ambayo yatakayokuja kumsaidia baada ya kifo chake. Ikhwani fillah, ahbaba rasulillah, fahadhihi ba'dhu alalamat والدلائل التي تظهر للعبد قبل الموت باختصار وفقا لبعض ما نقل عن بعض العلماء والصحابة رضي الله عنهم وفقا للقرآن والسنة. Ndugu Waislamu, zifuatazo sasa ni baadhi ya ishara na dalili ambazo zinazodhihiri kwa mtu kabla ya kufa kwake, kwa ikhtisari, kwa mujibu wa maelezo ya wana wa vyuoni pamoja na maelezo ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na Sunna. Al-alamatu al-ula, alama ya kwanza kabisa, az-zuhdu fi dunya, ni kuzidi kuwa mbali na dunia. Ukimuona mtu anapoteza hamu ya mali katika dunia, anapoteza na kuachana na starehe, lakini na hata heshima ya dunia, basi fa'lam hiya alamatu min alamati, hiyo ni alama na ni ishara na ni dalili miongoni mwa dalili za jambo hilo. Ru'yatu ahlamu ghariba, kuota ndoto nyingi za ajabu. Mara mtu amegonjeka muda sasa, mara anakuja kuota ndoto ajabu, mara anaota kaburi, mara anaota maji marefu, mara anaota safari ndefu, mara anaota kuwaota na kuwaona katika ndoto na njozi na usingizi wafu waliotangulia mbele za haki. Hiya alamatu min alamat. Alisabatu bimardhi mufajiu au tawilu lamadu, lakini kukumbwa na maradhi na magonjwa au maradhi yasiyoisha. Maradhi haya huja kama maonyo kwa mtu, na wakati mwingine yanakuwa hayaponi kabisa, bali yanakuja kumtayarisha mtu na safari yake ya mwisho. Hii alamatu min alamat. Bal kathratu alhadithu anil maut, pia kuwaza sana juu ya kifo, kuwaza kufikiria mambo ya ajabu, nitakufa lini, nitazikwa wapi, au jeneza langu litakuwa katika mazingira yapi, na nitakapokufa nitakuwa vipi? Kuna mtu anakuwa anaota ndoto za namna hii, au anakuwa na fikra muda mrefu, anakuwa na fikra za mambo haya. Na haya tunayoyazungumza ni maelezo ambayo tumeyachukua kutoka kwa baadhi ya wana wa vyuoni. Yadhkuru alqabra au aljanazata kathiran, mara nyingi anakuwa ni mwenye kufikiria na kuwaza kaburi au jeneza mbele yake. Naam, mtu anakuwa anakaa, lakini anakuwa ni mwenye kuwaza, anakuwa ni mwenye kutafakar kaburi inakuwaje, lakini jeneza siku mimi ya kuondoka itakuwa vipi, siku ambayo na mimi nitaingizwa ndani ya lile jeneza, watu watanizunguka, watu watanibeba, wengine watakuwa nyuma yangu, wengine watakuwa kuliani kwangu, wengine watakuwa kushotoni kwangu, wengine watatangulia mbele yangu, mimi nikiwa nimebebwa katika jeneza, nikiwa nimefungwa, ninapelekwa kaburini, itakuwa vipi? Mtu kuwaza sana masala haya. Wanawavyuoni wanatuambia ni ishara na ni dalili miongoni mwa dalili za jambo hilo. Na ndugu zangu, si mpaka itakapokufikia hali hizi Kwamba utakufa kesho, inawezekana kabla ya siku 40 mbele au miezi 4 mbele au zaidi ya hapo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamletea mja wake, kiumbe wake dalili hizi na ishara hizi ili ajitadhakar, ajikumbuke, ili atambue, amkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kurudi kwake Allah jalla jalalu. Tahassunu halul fasiq faja'atan au faja'atun, lakini wema wa ghafla kwa mtu ambaye ni muovu. Mara unaweza ukamwona mtu amezoea katika mambo ambayo hayafai, mambo yake hovyo, lakini ghafla akawa akabadilika, akawa mwema. Yatahawalu min alfujuri ila taqwa fajaa, akahama akaachana na mambo ya maovu. Mtu alikuwa amezoea katika dimbwi la maovu, lakini ghafla akabadilika akawa mcha Mungu, akabadilika akawa mwema, akabadilika akawa miongoni mwa watu ambao waliokuwa safi na waliojitakasa kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma yamut baada dhalika biqalil, baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua. Ndugu zangu, ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza, anatuambia ya kuwa hasa mtu akafanya matendo yaliyokuwa machafu, hasa mtu akafanya matendo yaliyokuwa mabaya, akafanya matendo yasiyomridhisha Allah, kisha baada ya muda akaja akabadilika akawa mtu mwema, kisha baada ya kubadilika akawa mtu mwema, Allah subhanahu akamchukua na akafariki akiwa miongoni mwa watu wema. Naam, pia hivyo hivyo mtu anaweza akafanya matendo ya mtu aliyekuwa mwema, au mtu akafanya matendo mema akawa ni mwenye kudumu katika matendo yaliyokuwa mema, akadumu katika swala na mambo yote ambayo yaliyokuwa mazuri yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala, lakini siku ya siku akateleza, akaingia katika dimbwi ambalo halipo, akaja akaingia mahala ambapo sipo, akafariki, akaua au akafanya vitu vyote ambavyo sio vizuri, mwisho wake ukawa mbaya, akafariki dunia. Naam, yote yanawezekana, na ndio maana Allah akatutahadharisha akasema, wala tuzaku anfusakum, jamani, tahadharisheni kabisa, kuweni na tahadhari ya kuwa msiwe na desturi ya kuzitakasa nafsi zenu. Mimi ninafanya ibada vizuri, mimi ninafanya matendo mema vizuri, niko safi kabisa. Imma ukamdharau yule ambaye hayuko sawa, asa Allah akambadilisha akawa mwema, mwisho wake ukawa mzuri na akafariki hali ya kuwa Allah ameweza kumridhia. Ndugu Waislamu, au ru'yatul malaika au makhluqati min alghaibi. Ima mtu mwingine anakuambia ninaona live kabisa malaika yuko hai. Miongoni mwa dalili wanawavyoni wanatuambia ya kuwa pia unaweza ukamuona mtu anakuwa anaona live malaika au viumbe vingine ambavyo visivyoonekana kwa kawaida. Inawezekana uliwahi kumuona mtu wa design hii, au ndugu yako aliyetangulia aliwahi kuona mambo kama hayo, nakwambia ninaona vitu vya ajabu ajabu. Mwingine anakuambia ninaona malaika live, mwingine anakuambia ninaona vitu ambavyo kwa kawaida huwezi kuviona. Hadhihi ishara min isharati, hii wanasema ni dalili na ni ishara miongoni mwa ishara za jambo hilo. Lakini sisi tunakimbilia wapi? Inawezekana majini mimi ananijia live. Inawezekana mimi wachawi sasa wameandamana, wanakuja mimi live kuja kunitembelea. Inawezekana hiyo ni ishara ambayo Allah anakuonyesha ya kuwa wewe mja, jitayarishe na kifo kiko mbele yako, kinakuja muda si mrefu. Ni wangapi ambao wameweza kuona vitu vya namna hii? Wapo. Kama sio ndugu yako au mtu mwingine, inawezekana alipata kuona dalili kama hizi. Lakini utakapokuwa ni mwenye kumshuhudia mtu au akakuelezea mtu kwamba ninaona ishara hizi kama hizi, inawezekana kweli ikawa ndivyo katika mazingira hayo au sivyo. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi wewe ukaona kitu ambacho kwa kawaida hakiwezi kuonekana, Allah anakuonyesha live, basi maana yake Allah amekutolea hijab, pazia iliyopo. Maana yake sisi wanadamu kuna vitu ambavyo hatuvioni na Allah ameviziba, Allah amevizuia tusiweze kuviona vitu hivyo, waweze kuona viumbe wengine. Mbuzi wanaona, ng'ombe wanaona, wanyama wengine wanaona, wadudu wanaona vitu vingine, lakini mwanadamu amewekewa pazia asiweze kuona. Kwa hiyo ikifikia muda na wakati na siku unaona vitu vya hivyo, basi tambua ya kuwa ndugu yangu, kaa attention. Haya ni maelezo ya baadhi ya wanawavyoni.
Au as-sakinatu au al-farhi al-qaribi qabla al-maut. Kuna mwingine anakuambia aisee, sasa hivi mimi najiona niko vizuri, napata utulivu mzuri sana, yani niko sawa, niko vizuri, niko fresh. Naam. Mwingine anakuambia ana furaha ambayo hajapata kuiona furaha hiyo. Hizi ni ishara, lakini kwa baadhi ya watu wema kuonekana na kudhihiri juu yao nuru. Naam. Ni wangapi? Na hilo hivyo ndivyo lilivyo. Inawezekana na sio inawezekana, hivyo ndivyo ilivyo. Kuna mtu anakuambia kuna ishara ulipata kuiona, basi pengine kwa mtu anakuambia kuna mambo ninayaona mbele yangu, au kuna vitu ambavyo ninaviona si kawaida kunitokea vitu hivyo, havijawahi kunitokea vitu hivyo, lakini ninaviona, nahisi kuna kitu kipo. Mwingine anakuambia bwana, kuna mzazi mwingine anaweza akawaita watoto wake akawakalisha chini, akawaambia kaeni chini wanangu, wakakaa chini, akawaambia ninakupeni haya maneno. Anawapa maneno ambayo mpaka watoto wenyewe wanashangaa, baba hajapata kutueleza maneno kama haya, kuna jambo gani? Alafu baada ya muda anaondoka duniani. Hayo hajawahi kutokea, yametokea sana. Naam, haya ni dalili ambazo baadhi ya wanawavyuoni wamefukunyua kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha baada ya hapo wakatuletea mbele yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ikhwani fillah, usikum marratan thaniya wa usi nafsi almuqassirata fi taqwallahi jalla jalaluhu, wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin wa an yahfadhana min bayni aydina wa an yaminina wa an shimalina wa min fawqina wa na'udhu bihi an nuqtara min tahtina innahu ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi kwenu kwa mara ya pili kupata kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kuitekeleza amri ya Mola wangu. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atupambe kwa ucha Mungu, atuvishe vazi la siha, atuhifadhi mbele yetu, nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, juu yetu na hata mpaka chini ya nyayo zetu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Ndugu Waislamu, inapaswa kila mmoja afanye bidii kurudi kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, arekebishe matendo yake ya kuwa hali ya kuwa ni matayarisho ya kurudi kwa Mola wake. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, akthiru dhikra hadimi ladhat. Mtume sallallahu alayhi wasallama moja katika masiku ambapo alipokuwa akizungumza pamoja na masahaba zake, wakielezea na akiwaelezea kuhusiana na akhbari mbalimbali za masala ya mauti, akawaambia jamani, zidisheni sana kumkumbuka yule mharibifu wa starehe. Qila wama huwa ya Rasulallah? Masahaba wakamuuliza Mtume wakamwambia, ya Rasulallah, ni yupi na ni nani huyo mharibifu wa starehe? Qala almaut. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu masahaba zake akawaambia, jamani, tambueni mharibifu wa starehe ni mauti, ni kifo. Ikhwani fillah, ma huwa durana, jukumu letu sisi ni lipi? Jukumu letu sisi ni lipi? Muhasabatu nafsi fi kulli yawmin qabla an-nawm, ni kuzitathmini nafsi zetu kabla ya kulala kila siku. Jiulize maswali ndugu yangu, ikiwa leo ndio mwisho wangu wa kuondoka duniani itakuwa vipi? Je, nitakuwa nimejiandaa vipi na safari hii? Lakini taubatan nasuha, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena toba iliyokuwa sawasawa kabisa. Tubia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unaondoka kesho au unaondoka baadaye. Lakini unapokuwa ni mwenye kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuachana na madhambi, kuachana na majambo ambayo yenye kummuudhi na kumkasirisha Allah Subhana, madhambi yenye kumuudhi na kumkasirisha Allah Tabaraka wa Ta'ala, fanya hivyo kana kwamba Allah anakuona. Naam, ittaqillaha kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Fanya hivyo kana kwamba unamuona Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Mche na muogope Allah na jiepushe na mambo ambayo yenye kumuudhi Allah, yenye kumkasirisha Allah, kana kwamba unamuona huyo Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa unahisi Allah hakuoni, basi tambua ya kuwa hakika yeye Allah anakuona. Lakini musaadatu man yarawna hadhihi alalamat nu'tihim an-nusha wa du'a wal auna aljasadiyya waruhiyya. Jukumu letu kumsaidia mtu yoyote yule ambaye atakayekuwa ameona ishara hizi, na ishara hizi ni baadhi tu, zipo nyingi sana ambazo zimeelezwa na wana wa vyuoni. Hizi ni katika ishara baadhi ya zile ambazo zimeelezwa na wana wa vyuoni pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi endapo mtu utamuona ana ishara kama hizi, jukumu lako ni lipi? Ni kumsaidia katika hali kwanza, kumpa nasaha. Kumpa nasaha mtu huyo, anakuambia mimi ninaona haya, ninasikia hivi, au ninaona mambo ambayo katika hali yangu ya kawaida sijapata kuyaona. Kinachotakiwa ni kumpa nasaha mtu huyo, lakini wa dua, na kumfanyia dua na kumfanyia maombi, wala auna, na kumsaidia kimwili lakini na kiroho, kwa maana kumfanyia dua na kumpa nasaha wa hakadha. Ndugu Waislamu, haya mambo yapo, na kama hayaja kufikia basi tambua inawezekana yakakufikia, kwa sababu mauti yanapokuja yanakuja ghafla. Na pia hizi ishara si kila mmoja lazima zimpate na zimkute. Ni Allah subhana yeye mwenyewe anaamua nani ampe katika waja wake. Na ikionekana Allah amekuletea wewe ishara kama hizi na uko katika hali ambayo sio nzuri, maana yake unatakiwa ujirekebisha. Allah anakupenda ndugu yangu, na Allah hawezi akakupa dalili na ishara mbalimbali kama hujaonyesha ile hali ya kumpenda. Hakika Allah anampenda yule ambaye anamuonyesha, yule ambaye anaonyesha dalili za kutaraghabu kwake. Naam, hizi ishara zipo ndugu zangu. Mimi kama mimi nimeshuhudia si mara moja mara mbili. Juzi nilipata habari ya moja katika ndugu zangu, rafiki zangu mmoja ambaye anaishi karibu Mbagala hapa. Ilikuwaje? Tulikuwa tukikutana katika ahali mbalimbali na mambo mbalimbali na tafakari mbalimbali katika kutafakari viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nilipigiwa simu na mtu ambaye wa karibu yake, ananiambia ndugu yako fulani unamfahamu? Naam, kamwambia ndio namfahamu. Tumemzika juzi Alhamis. Naam, amekufa. Lakini ilikuwa kwa vipi? Miongoni mwa dalili na ishara kama hizi ilimkuta huyu bwana, ananipigia simu na ananielezea ni mke wake, mimi sijui, sina hili wala lile. Ananiambia Sheikh, ndugu yako bwana fulani amefariki, una habari? Kamwambia sina habari mimi. Ananiambia siku ya Jumanne, siku ya Jumanne ameniaga nyumbani, nimemwaga mimi, ameniruhusu mke wake, ninatoka ninampeleka mjukuu wetu mahala fulani, ninaenda kulala kule. Ninafika Mbagala rangi tatu, ananipigia simu, nimemwacha nyumbani. Ananiambia mke wangu mmefika? Nikamwambia bado niko Mbagala. Akamwambia mke wangu nimekumisi sana. Wakati huo amemwacha nyumbani, nimekumisi sana. Mwanamke akashangaa akasema, umenimisi vipi na kati muda mfupi nimekuacha nyumbani mume wangu. Kesho ninarudi nampeleka mtoto kwa mama yake. Lakini ndugu zangu, kilichotokea, akasema ustadhi, mimi nilienda katika safari, ninafika ninakoelekea, ninapigiwa simu nyumbani na majirani, mume wangu amepatwa na tumbo la ghafla, amepelekwa hospitalini, hospitali ya Mbande. Amefika hospitalini, mimi nikarudi nakuja nyumbani, nakuja hospitalini namkuta mume wangu yuko hali mbaya. Siku ya Jumatano amefariki dunia. Fanya utaratibu wa hapa na pale, tukaja tukamzika siku ya Alhamis. Juzi jana, Alhamis ya wiki ya jana iliyopita. Hizi ni dalili ambazo mtu unakuta ziko nyingi za mfano kama hivi. Hujui ameona kitu gani huyu, lakini alimuuliza uko sawa? Akasema niko sawa. Ndugu yangu, tambua hakika mauti yanapokuja hayana taarifa. Jitayarishe muda ambao mauti inapokuja inakukuta katika mazingira yapi. Tunamwomba Allah atuwafikishe, tunamwomba Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna min ahli taqwa.
Allahumma ja'alna min ahli tauba, Allahumma ja'alna min ahli tauba wala taj'alna min ahli al-ghafla. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna bitaqwa wal istiqama wa adhina min mujibati nadama.